Kwenye matokeo ya mpira kama kawaida inafahamika kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa ama kutoa sare, lakini yote yanawezekana kupatikana uwanjani. Inategemea timu hiyo imejipangaje kuyapata matokeo hayo. Simba leo walijipanga, sijajua walijipangaje kuyapata matokeo ambayo wameyapata ama walijipanga kupata matokeo ambayo waliyataraji, sijajua, lakini matokeo waliyopata ni kuweza kufungwa magoli 2-1 ambako wameondolewa katika mashindano ya SportPesa. Lakini baada ya kuondolewa, kocha Patrick Aussems Mbelgiji hakukaa kimya, amezungumza baadhi ya maneno, ametoa cheche kweli kweli. Kocha wa Simba Patrick Aussems baada ya kufungwa leo ametema cheche kwa kueleza kuwa wachezaji wake wameshindwa kupata matokeo katika mchezo wa nusu fainali wa SportPesa Cup leo uwanja wa Taifa kutokana na kushindwa kutumia nafasi walizotengenezwa pamoja na kucheza kwa muda mrefu mashindano magumu. Simba leo wametolewa kwenye hatua ya nusu fainali kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Bandari Football Club ya Kenya na kufanya wasubiri kutafuta mshindi wa tatu. Aussems amesema wachezaji wake wengi walikuwa wamechoka kutokana na kufanya kazi muda mrefu bila kupumzika, hali iliyowafanya washindwe kuonyesha ubora wao katika mchezo wa leo. Wachezaji wangu wamecheza sana mpira bila kufanya mapumziko kwa muda wa masaa 24 na mechi zote ni za ushindani, hali inayowakwamisha na kuwafanya wawe katika hali ya mbaya ambayo si ya kupumzika. Bandari ni timu bora, ingekuwa ngumu kwangu kupata matokeo kutokana na ubora kikosi chao. Ni muda sasa wao kuangalia namna ya kupanga ratiba ili kuwe na unafuu katika timu ambazo zinashiriki, na kwangu SportPesa Cup ilikuwa ni sehemu ya kuandaa kikosi changu kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly ya Misri. Haya amesema Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba Sports Club. Kikosi cha Bandari Football Club kutoka Kenya kimetinga hatua ya fainali baada ya kuifunga Simba mabao 2-1 katika mchezo wa hatua ya nusu fainali uliochezwa uwanja wa Taifa leo. Simba walikuwa wa kwanza kuandika bao kipindi cha kwanza dakika 45 kupitia kwa mshambuliaji wao hatari Meddie Kagere, ambao lilidumu kwa muda wa mpaka dakika ya 59 ambako Bandari walifunga bao kwa mkwaju wa penalti uliofungwa na William Wide. Dakika ya 75 Bandari waliandika bao la pili na kuifanya Simba kuwa nyuma kwa bao moja. Kwa matokeo haya Simba wanaishia hatua ya nusu fainali na watasubiri atakayefungwa katika mchezo ambao na KK Sharks ambao hawa ni waliowatoa Young Dar es Salaam Africans na kumtafuta mshindi wa tatu kunako mchezo huu ambao utachezwa mapema kabla ya fainali itakayochezwa Jumapili tarehe 27. Yote kwa yote Simba nje, wanasubiri kuelekea kule Misri katika kucheza na Al Ahly ya Misri na kuweza kuangazia kama wana uwezo wa kujitoa kimasomaso ama kuwatoa Tanzania kimasomaso na wana Simba katika mchezo huu ambao utachezwa mchezo wa klabu bingwa Afrika. Na yote kwa yote kikosi cha Simba sasa kinaingia kambini kuweza kujiandaa na mchezo huo siku kadhaa kabla ya kuelekea Al Misri kucheza na Al Ahly ya huko Misri ugenini, na wataanzia huko. Mimi naitwa Kevin Novat, niendelee kusisitiza kwamba subscribe channel yetu ya Realisha Online TV kupokea taarifa zote ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka kikubwa zaidi ni wewe kuweza kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hiyo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo inakujia kengele, simple tu unabonyeza, alafu baada ya hapo inakuwa unapata taarifa zote bila wasiwasi wote kupitia simu yako. Ni very simple, simu yako mpaka ya mkononi, au sio bana? Nikwambia wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai, tutajuzana mengi ambayo yamechukua nafasi kila kona ya Tanzania, ikiwemo taarifa za kimichezo, siasa, uchumi pamoja na elimu. Zote tunakujuza hapa hapa sehemu moja tu, Realisha Online TV. We live, we love.